Carissimi fratelli e sorelle.
Muda mchache baada ya Kardinali Kevin Farrell kuthibitisha kuwa Papa Francis alikuwa ameaga dunia, jumbe za rambirambi zilianza kumiminika kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimuomboleza kiongozi huyo wa Roma kwa kurejesha hadhi ya kanisa Katoliki. Rais William Ruto akiwaongoza viongozi wa kisiasa nchini kumuomboleza kiongozi huyo. Kwenye ujumbe aliotuma katika mitandao yake ya kijamii, Rais Ruto amesema kifo cha Papa Francis ni pigo kwa waumini wa Kikatoliki si tu humu nchini bali ulimwenguni kote. Rais Ruto akimuomboleza kama kiongozi aliyejitolea kwa hali na mali kuiongoza kanisa Katoliki. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliyesema, na nikinukuu, "Mwanga leo hii umezima, ulimwengu unaomboleza kifo cha Papa Francis, kiongozi aliyekuwa anatoa matumaini, imani na mwenye imani thabiti." Wengine waliomuomboleza ni pamoja na naibu rais Kithure Kindiki na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
We learn to live with one another.
Viongozi wa Kikatoliki katika majimbo tofauti nchini wamepokea habari hizo kwa mshangao mkubwa, wakisema japo hali yake ya kiafya haikuwa njema, hawakutegemea angefariki hivi punde baada yake kuonekana kwa umma siku ya Jumapili.
Yeye ni mpenda watu wote, kwa tuseme kwa ujumla. Amehusiana na wenzetu wa Waislamu katika mikutano kadha wa kadha, kuongelea mambo ya uwiano, kupokeleana na kukubaliana mambo mengi sana. Kwamba tumempoteza wanzo, kwanza tunasema tunaomboleza kwa sababu kifo cha mtu yoyote yule, awe ni mzee, awe ni kijana, awe ni mtoto, kifo huleta hali za huzuni. Dunia nzima ina hali ya huzuni, japo tuna hali ya matumaini.
Viongozi wa kidini duniani vilevile wameendelea kutoa rambirambi zao, wakisema Papa Francis alibadili sera na mtazamo wa kanisa Katoliki, kama vile kutetea haki za waliotengwa pamoja na wahamiaji.
He changed the whole style of being a pope. He changed the priorities of the church in terms of its pastoral practice and its public policy. He opened up the church for more conversation and debate and discussion. These are all dramatic ways that he changed the church from what it was earlier.
Kifo hiki kinajiri siku moja tu baada ya Papa Francis kuonekana hadharani wakati wa maadhimisho ya Pasaka, baada yake kuruhusiwa kuondoka hospitalini alipokuwa amelazwa akiugua homa ya mapafu. Victor Kayanda, Undugu TV.